Tokea nchini Tanzania anaitwa Nasibu Abdul aka Diamond Platnumz, mwanamuziki wa Bongo Flava, anaweka rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza mweusi kutokea barani Afrika kufikisha viewers bilioni 1 katika mtandao wa YouTube.
Tunasherekea sherehe ambazo inawezekana
Kuna wasanii kutokea Morocco, Algeria pamoja na Egypt, Waarabu kutokea barani Afrika ambao pia wana viewers zaidi ya bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Ila kwa upande wa Diamond anakuwa msanii wa kwanza mweusi kutoka barani Afrika kufikisha viewers bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Siku ya leo mwanamuziki Diamond amefikisha viewers bilioni 1 na kwenye YouTube channel yake ambayo alijiunga Juni 12 mwaka 2011, na ikiwa na videos zaidi ya 600, akiwa na subscribers zaidi ya 360,000, na akiwa na ngoma kali ambazo zina viewers wengi kama Yope Remix ikiwa na viewers zaidi ya milioni 80, huku kuna videos kama My Number One Remix, kuna video kama Nana ikiwa na viewers zaidi ya milioni 63, kuna ngoma ya Inama ikiwa na Fally Ipupa ikiwa na viewers zaidi ya milioni 60. Hizo ni baadhi ya ngoma ambazo zimemfanya mwanamuziki Diamond afikishe viewers wengi katika mtandao wa YouTube. Anakuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kufikisha viewers bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Anakuwa msanii wa kwanza East Africa, Afrika Mashariki na Kati kufikisha viewers bilioni 1 katika mtandao wa YouTube. Lakini pia anakuwa msanii wa kwanza barani Afrika mweusi kufikisha viewers bilioni 1 barani Afrika, na akiwazidi wasanii mbalimbali kutoka West Africa na South Africa. Kama West kuna Wizkid, kuna Burna Boy, kuna Davido, miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri sana. Lakini South Africa kuna kina Cassper Nyovest, kuna AKA. Lakini Diamond anakuwa msanii wa kwanza kutoka Tanzania kufikisha viewers bilioni 1 barani Afrika, akiungana na wasanii kutokea Egypt pamoja na Morocco ambao wanauza sana kazi zao Middle East pamoja na bara zima la Asia, na wamekuwa wakifanya vizuri sana kupitia ngoma zao. Lakini mwanamuziki Diamond naye pia anakuwa mwanamuziki mwingine kufikisha viewers bilioni 1 akiungana na wasanii hao.
Baada ya miaka 4 akaja mtu wa kuifikia hii namba au mitano. Yes,